Mkoa huu una migogoro kweli kweli ya ardhi, siipendi wala siitaki kuisikia, kwa sababu ina consume muda ambao tungeutumia kufanya shughuli za maendeleo. Pahala ambako kuna migogoro hamwezi kukaa mkafanya thinking ya kufanya mambo ya maendeleo, kwa sababu akili ndio hii inataka ipate utulivu. Kuna wakati strategically unakaa chini unafikiria strategic economic development. Sasa utazifikiria saa ngapi kiwa kila saa unafikiria migogoro tu? Huyu kachukua kipande cha huyu, huyu kachukua kipande cha huyu. Hapana bwana, tatueni migogoro hiyo. Utatuzi wa kero ni moja kati ya ajenda zangu muhimu. Baada ya eneo la mapato ambalo ndio eneo la uchumi, eneo linalofuata ni eneo la kero, utatuzi wa kero za wananchi, na zitatuliwe kwa wakati. Kutatua kwa kuchelewa haina maana. Justice delayed equals to justice denied. Kero za wananchi tuzitatue na zitatuliwe katika ngazi zenu huko huko chini kabla zijaja juu. Zinapanda hivyo hivyo mpaka kwa DC. Nishawaambia ma DC, ikija kero kwangu kama mkuu wa mkoa, kwako hujaitatua manake we hutoshi. Tekeleza wajibu wako. Mheshimiwa DC hapa amevaa viatu vyake vizuri kweli kweli na anaupenda ule UDC wake. Yaani unamuona kabisa anaupenda ule UDC wake. Kwa hiyo unatatua kero za wananchi. Tunampunguzia hata mzigo kule Mheshimiwa Rais. Ziko kero zingine sio kero, sio wazimu. Ukikaa tu ukisikiliza dakika moja unaitatua. Funga nenda tatua kero zingine. Kwa hiyo nimewataka sasa, kwa mfano kule kwetu mkoani, na hapa mnaweza mkakopi, kuna kamati kabisa ya kutatua kero. Yenyewe inaona watu kila Jumanne.
Kwanza nimshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kuliona jambo hili kuwa ni changamoto. Tuna migogoro ya mipaka kati ya wilaya na wilaya. Kwa mfano tuna mgogoro wa Handeni na Kilindi, mgogoro ambao unasubiri hatima ya ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana maazimio ya mwisho tumekubaliana tutakwenda site kuwaambia wananchi walioko kwenye eneo la hifadhi waondoke, lakini kuwaonyesha wananchi wa pande zote mbili mpaka kati ya Handeni na Kilindi ili mgogoro huu uweze kuisha. Lakini mgogoro wa pili ambao tunao ni mgogoro ambao tumepata fedha za kujenga barabara ya Handeni Kibilashi Kiteto mpaka Kondoa kwa Mtoro, na nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia takribani bilioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo. Changamoto tulionayo ya migogoro kwenye ujenzi wa barabara ni maeneo ya wananchi ambayo yametwaliwa bila kulipwa fidia. Wamepisha ujenzi wa barabara maeneo kama Kwediamba, Kideleko, Vibaoni, kwa Magome ni maeneo ambayo wananchi wana changamoto kubwa, na katika hili nitumie nafasi hii kuungana na mkuu wa mkoa, lakini kumuomba sasa ofisi yake kama mkuu wa mkoa basi asimamie wananchi walipwe stahiki ambazo wanastahili kulipwa. Tathmini imeshafanyika, lakini hadi leo wananchi hawa hawajalipwa. Kibaya zaidi, wananchi hawa ni wakulima, wanategemea shughuli za kilimo kwenye ardhi ambayo imetwaliwa na mradi. Kwa hiyo kuwalipa kwa wakati basi kutakuwa tumewatendea haki wananchi hawa.
Migogoro ya ardhi ipo mingi, lakini kulingana na Wilbard Msando alivyokuja, aliweza kuisimamia migogoro mingi hususan katika kijiji cha Msomera, na mpaka sasa hivi kwa kweli migogoro imepungua na amani inaendelea kutawala taratibu tawala. Sijasema imeisha kabisa, mingine midogo midogo ipo, lakini kulingana na uhalisia wa mkuu wa wilaya aliweka kambi katika kata yangu takriban siku 9 kwa ajili ya kutatua migogoro midogo midogo na mikubwa ya ardhi aliyoweza kuitatua, naamini kaitatua na mingi imeisha, na mpaka sasa hivi wananchi wote wanaendelea kuishi kwa amani na upendo na wanaendelea kufanya kazi zao vizuri.